Sheikh Naim Qassem anasema harakati ya Hezbollah imeimarisha uwezo wake. Lakini pia hayo yakiendelea, nitakujuza juu ya Shahidi Sinwar. Imeelezwa kwamba licha ya kuuawa na Israeli, lakini ndiye mtu maarufu zaidi wa ulimwengu wa Kiarabu mwaka 2024. Je, unafahamu kwamba Gaza imeanza mwaka mpya kwa kushambuliwa kikatili na Israeli? Lakini pia unafahamu kwamba Hamas wanasema Wapalestina wanakufa kwa baridi kali ukanda wa Gaza, ikiitaka UN ichukue hatua, UN ambayo Israeli amempiga marufuku kuingia kwenye taifa lake. Endelea kusonga nami hapa uendelee kupata taarifa hizi kwa kina zaidi. Na nianze na taarifa. Sheikh Naim Qassem, katibu mkuu wa harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon, amesema harakati hiyo imepata nafuu vizuri baada ya kuuawa kwa kiongozi wake wa zamani Said Hassan Nasrallah katika shambulio la kigaidi la Israeli huko Beirut mnamo Septemba 27. Aidha, amesisitiza kuwa kundi lake limefufua uwezo wake wa kijeshi. Pia anasema tumethibitisha kupitia mukawama au mapambano kwamba hatutaruhusu adui mzayuni kuendeleza ajenda yake. Ni jukumu la serikali ya Lebanon na jumuiya ya kimataifa kukabiliana na vitendo vya uchokozi vinavyoendelea dhidi ya Lebanon. Kiongozi wa Hezbollah alisema kuwa vuguvugu lake limepinga mipango ya upanuzi ya Israeli, akisisitiza kuwa sasa ni zamu ya serikali ya Beirut kujithibitisha kupitia hatua za kisiasa. Sheikh Naim Qassem ametoa maoni haya kwenye hotuba iliyorekodiwa kwenye kongamano la 4 la kimataifa la kumwenzi Ayatollah Mohammed Taqi Mesbah Yazdi ambalo linafanyika katika mji mkuu wa Iran, Teheran, Jumatano. Alisisitiza kuwa Hezbollah inastawi na imeimarika, na anasema nina imani na watumishi waaminifu wanaoiwezesha kukua na kuwa na nguvu zaidi. Kiongozi wa Hezbollah aliendelea kusema kuwa jeshi la Israeli linaua kiumbe chochote kilicho hai katika ukanda wa Gaza, likiangusha nyumba zote na kufanya mauaji ya kimbari katika eneo hilo la pwani lililozingirwa. Sheikh Qassem alibainisha kuwa utawala wa Tel Aviv unatambulika kama utawala wa kinyama wa jinai na ulimwengu wa Kiislamu na jumuiya ya kimataifa. Aliongeza kuwa utawala huo unafanya ukatili huo kwa msaada wa Marekani ya jinai ambayo yenyewe ni adui wa binadamu. Vile vile, wazungumzaji wa lugha ya Kiarabu ulimwenguni wamemchagua Shahidi Yahya Sinwar, kiongozi wa kisiasa wa Hamas, kuwa mtu maarufu zaidi wa ulimwengu wa Kiarabu kwa mwaka 2024. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera, wakati utawala wa Kizayuni ukijaribu kufuta majina ya mashujaa wa Palestina akilini mwa walimwengu kupitia kuwaua makamanda wa kambi ya mukawama wa Kiislamu wa Palestina, lakini mashujaa hao wa Palestina wamezidi kupata umaarufu usioelezeka miongoni mwa watu wa ulimwengu wa Kiislamu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, uchunguzi wa maoni uliofanywa saa chache kabla ya kumalizika mwaka 2024 na kuingia mwaka mpya 2025 umeonyesha kuwa mashujaa wa mukawama wameziteka nyoyo za Waislamu na wapenda haki duniani. Uchunguzi wa maoni ulifanywa na mtandao wa Rasdi Egypt wa kuchagua mtu mashuhuri zaidi wa mwaka 2024 kwa ulimwengu wa Kiarabu umeonyesha kuwa Shahidi Yahya Sinwar ndiye shakhsia maarufu zaidi wa ulimwengu huo kwa mwaka huo. Katika uchunguzi huo, Shahidi Yahya Sinwar, kiongozi wa kisiasa wa harakati Hamas, amepata ushindi mkubwa. Hii inaonyesha umaarufu mkubwa wa harakati za mukawama za Palestina na mashahidi wake miongoni mwa wananchi wa ulimwengu wa Kiarabu. Yahya al-Sinwar aliuawa shahidi na wanajeshi wa Israeli katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, akiwa katika mstari wa mbele wa mapambano ya kuwahami wananchi wa Palestina. Kinyume na madai ya Wazayuni, Sinwar hakuwahi kujificha katika mahandaki ya chini ya ardhi, bali alikuwa katika mstari wa mbele wa medani ya mapambano hadi sekunde ya mwisho ya uhai wake. Vile vile, katika dakika za awali kabisa za kuingia mwaka mpya wa 2025, jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limefanya mashambulizi mengine ya kinyama kwenye ukanda wa Gaza kutoka kaskazini hadi kusini mwa ukanda huo uliozingirwa kila upande. Mapema Jumatano alfajiri, ambayo ni siku ya kwanza ya mwaka mpya wa 2025, duru za ndani za Palestina zimeripoti habari za kutokea mashambulizi ya kijinai ya utawala wa Kizayuni kuanzia kaskazini hadi kusini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa ya vyombo vya habari ya Palestina imesema mizinga ya jeshi la Israeli imeshambulia eneo la mashariki mwa mji wa Khan Younis na pia magharibi mwa mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli linaloikalia kwa mabavu Quds limeendelea kulipua majengo ya raia wa Palestina kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Vilevile wa Palestina kadhaa wameuawa washahidi na kujeruhiwa wakati wanajeshi wa Israeli waliposhambulia jengo la makazi ya raia katika kambi ya wakimbizi ya Al Bureij ya katikati mwa ukanda wa Gaza. Ripoti hiyo imesema Wapalestina kadhaa wamejeruhiwa kutokana na mashambulio yaliyofanywa na Israeli kwenye makazi ya watu katika mji wa Jabalia wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, televisheni ya Al Jazeera imeripoti kwamba nyumba ya Rami Abu Taimei Ripota wa televisheni hiyo nayo imeshambuliwa kikatili na utawala wa Kizayuni katika eneo la Al-Bukar la mji wa Gaza na kupelekea kujeruhiwa watu wa familia hiyo. Vilevile Hamas inasema Wapalestina wanakufa kwa baridi kali ukanda wa Gaza, ikiitaka UN ichukue hatua. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetolea wito jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kuchukua hatua hivi sasa ambapo raia wa Palestina wanaaga dunia kwa baridi kali huko Gaza, huku Israeli ikiendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa eneo hilo. Hamas imesema kuwa vifaa vya misaada na mahema vinahitajika ili kuwalinda mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina na baridi na athari mbaya za vita vya mauaji ya kimbari ya Israeli kwa karibu miezi 15 sasa. Taarifa ya Hamas imeongeza kuwa jukumu la kibinadamu na kisheria la jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa linahitaji hatua za haraka ili kuwasaidia wakazi wa ukanda wa Gaza wanaoishi katika baridi kali kutokana na ukimbizi kutokana na mauaji ya kimbari ya Israeli. Israeli ilianzisha vita na mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya Hamas kutekeleza operesheni ya kihistoria dhidi ya jinai na ukandamizaji endelevu wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina, na mpaka sasa Wapalestina wasiopungua 45,541 wameuawa shahidi, huku watoto na wengineo majeruhi ni 108,338 huko Gaza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare channel hii kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Asante.